Mtazamaji wa kamera yetu leo, kamera yetu ya Mbeya TV imekuleta katika eneo ambalo unaweza ukapata view nzuri kabisa ama ni bonde ambalo linaitwa bonde la Usangu. Tumefika hapa ili nikuonyeshe namna ambavyo bado serikali ina vivutio vizuri ambavyo kama itaweza kuvitumia basi itaweza kupata kipato kikubwa, itakuwa kama moja ya miradi ya kuingiza kipato. Bonde hili kama unavyotazama kwa chini kabisa kule mbali, bonde hili ni Mbarali. Yote hii iko katika barabara kuelekea Chunya. Unaweza ukaona namna gani ambavyo ukisimama hapa ambapo waliotengeneza barabara hii ya Chunya wametuandikia kwa lugha ya Kiingereza ikisema viewing area, ambako ukifika hapa unaweza ukaona bonde lote la Usangu jinsi linavyopendeza. Lakini bado eneo hili halijaanza kutumika na serikali kama moja ya vyanzo vya mapato. Lakini kama serikali itaweza kutumia bonde hili vizuri, na kama tunavyoona katika nchi za wenzetu kama kule South Africa ambako wanaweka madaraja fulani ya kuweza kuruka ama parachute ya kuweza kuruka na kuweza kuwa kama sehemu ya kitalii, ambako hata sisi wenyewe wa Tanzania na wageni wanapofika katika mkoa wa Mbeya, mkoa ukaweza kuingiza kipato kikubwa sana kutokana na bonde hili. Hebu kamera jaribu kuonyesha vizuri namna ambavyo kuna view nzuri unavyotazama. Ukifika hapa kwa kweli, ukisimama unapata kitu ambacho hata roho yako inavutiwa kwa kweli kutokana na bonde hili jinsi lilivyo. Ni mbali sana na unaweza ukasema ni kama labda kama futi, sina hakika, lakini wataalamu hawajaniambia kwamba ni futi ngapi, ila kwa mtazamo wangu tu binafsi kwamba kutoka hapa nilipo kwenda pale chini yawezekana ikawa kama ni futi 1700 hivi ama 1500 kutoka usawa wa bahari. Kwa hiyo unaweza ukaona ni namna gani ambako hapa nipo juu, ninapoongea na wewe niko juu kabisa, na hata lile gorofa la dunia lile ambalo liko Dubai haliwezi likafikia hapa kutoka usawa ule wa pale chini. Kwa hiyo ni eneo zuri sana ambapo Watanzania tukithamini maeneo yetu ya kitalii, tunafika katika maeneo haya, tunayaandaa maeneo kama haya, yanakuwa ni mazuri katika mambo ya kitalii, lakini pia kuingizia serikali ya mkoa na taifa kwa ujumla kipato kizuri ambacho kinastahili. Kamera yetu imeamua kufunga safari na kufika katika hii viewing area ambayo tumewekewa nao waliotengeneza barabara ili tuweze kuona namna ambavyo eneo hili linavyopendeza. Kazi ni kwenu viongozi kuangalia uharaka, sio michakato, ni uharaka wa kuweza kusababisha eneo hili likawa ni chanzo cha mapato. Wekeni parachutes ambazo unaweza watu wakatumia kuruka mpaka kule chini, na watu wanaweza wakafika hapa kama zile holidays wanazokuwa nao na familia zao wakaenjoy. Ni maeneo ambayo yanaweza kuingiza kipato. Na uzuri wote wa eneo hili kama ambavyo nimetazama, changamoto kubwa iliyopo katika eneo hili ambayo serikali kupitia mamlaka zinazohusika hawajalitazama ni kuhusiana na mmomonyoko huu. Kamera inaweza ikatuonyesha namna ambavyo kuna mmomonyoko. Niwe makini sije kuanguka kwa sababu niko kwenye ukingo kabisa. Unaweza ukaona namna ambavyo mmomonyoko huu unaanza katika lugha ya kawaida unamegua, si kama niko sahihi, ama unaondoa ukingo wa mlima huu ambao unatuonyesha mandhari nzuri kabisa ya bonde hili la Usangu. Kwa hiyo wasipoangalia namna ya kuweza kudhibiti eneo hili ama mmomonyoko huu, tayari mlima huu unaweza ukamomonyoka zaidi kwenda chini. Mamlaka ziweze kutazama hilo. Tumeona wajenzi wa barabara wametuwekea eneo hili hapa, uzio huu kwamba watu watasimama hapa kwa ajili ya kutazama kule, lakini tayari mmomonyoko huu umeanza kusogea katika uzio. Unaweza ukaona hapa nilipo, huu ni mmomonyoko, na hapa nikisipokuwa makini naweza kuteleza kwenda chini huko mbali, lakini kwa upande wangu wa kulia ni uzio huu hapa ambao umewekwa na watengenezaji wa barabara kwamba watu wasimame watazame huku. Kwa hiyo mamlaka husika, angalieni hili lisije likatuharibia mandhari nzuri ya bonde hili la Usangu. Mimi ni Freddy Jackson, kamera yetu Mbeya Yetu TV. Karibu katika kamera ijayo.